Watanzania tayari tumeshaanza kufarakanishwa kwa misingi ya kipuuzi, misingi ya kisiasa, misingi ya kiitikadi, na wengine mpaka katika misingi ya maana kabisa, misingi ya imani na dini. Zaidi ya miaka 60 hatujawahi kubaguana kwamba huyu ni Muislamu na huyu ni Mkristo. Zaidi ya miaka 60 hatujawahi kujua makabila yetu, rangi zetu. Leo tunasikika wale waliokaa kikao fulani, mkutano fulani, haukuwa mkutano wa Tanzania wote, walikuwa Waislamu watupu. Ubaguzi, chuki za kidini, roho ya kisokoro kwinyo. Kwa nini? Wote walijitanda. Unataka watu wakae uchi kwenye mkutano mkubwa kama huo? Kwa kuwa wewe umezoea kukaa uchi, mkeo uchi, binti yako uchi, unataka kila mtu akae uchi. Leo tunasikika wale na sisi, Wazanzibari, Watanganyika. Ndugu zangu Waislamu, khutba yetu ya leo ni khutba ya kitaifa, ni khutba ambayo nataka nizungumze na Watanzania wote kwa ujumla, Waislamu na wasio Waislamu. Anwani ya khutba yetu inatuambia Watanzania, huyu ndiye adui yetu. Leo nataka tuishi na adui mkuu wa Watanzania na wanadamu wote kwa ujumla. Na khutba yangu hii wala siyo khutba ya kisiasa kama watakavyodhani baadhi. Na khutba yangu hii siitoi kwa kutafuta radhi na ridhaa za mtu yeyote, na sikusudii kumfurahisha mtu yeyote. Qur'ani tukufu sura ya 6, Suratul An'am, aya nambari 116 imekwisha mpa tahadhari na angalizo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kuwa usiridhishe watu, na katu huwezi kuridhisha watu wewe Muhammad. Aya inasema wa in tuti' akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah, na wewe Muhammad ukisema ujaribu kuwatii, kuwaridhisha, kuwafurahisha wengi waliomo ardhini, basi watakupotosha na njia ya Mungu. Na wanawachuoni wa Kiislamu wanatuambia ridha nnasi ghayatun la tudrak wa ridha Allahi ghayatun la tutrak. Kuridhisha watu na kufurahisha watu ni kilele kisichofikika, lakini kumridhisha Mungu na kumfurahisha Mungu ni kilele kisichoachika. Khutba yangu hii ni khutba ambayo kama nilivyotangulia kusema ni khutba ya kitaifa, kwa sababu taifa letu linapitia katika kipindi kigumu, linapitia katika kipindi cha fitna, mfarakano baina ya watu wake. Kwa hilo basi, Leo sijaja kuzidisha mfarakano na sijaja kuongeza fitna. Wenye akili kubwa watanielewa, kwa sababu namshukuru Mungu na mimi na akili kubwa, akili iliyohifadhi Qur'ani nzima. Alhamdulillah, haiwezi kuwa akili ya kawaida. Na kwa wale wanaopapatikia madigrii na masters, nina masters pia. Nalisema kwa sababu kuna watu wamezoea kusema mashekhe zetu hawana degree wala masters. Mashekhe kibao wana degree na masters. Tatizo liko wapi? Tatizo baadhi ya watu wanataka tuendane na akili zao. Pindi tutakapoendana na akili zao, sisi ni safi, sisi ni viongozi wazuri, sisi ndo kila kitu. Ukienda kinyume na mawazo ya mtu ndo utaanza kusikia darasa la saba huyo, madrasa hiyo, matusi kwa Uislamu, matusi kwa Qur'an, matusi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Madrasa unaijua wewe? Unajua ndani ya madrasa inafundishwa nini? Wewe kichwa mchunga, akili ya kushikiwa, akili ndogo kama ndege. Nazungumza na wenye akili kubwa leo katika taifa hili. Taifa na jahazi la taifa limeyumba, limetaka kuzama, na kiongozi yoyote wa dini aliyemsoma Mungu kweli kweli na kitabu chake na ni mfuasi mzuri wa mitume na manabii wa Mungu hawezi kuzamisha jahazi, bali ataliokoa jahazi. Hotuba yangu insha Allah ni hutuba ambayo kama Mungu ataibariki, nataka nizibe mwanya kabla ya kujenga ukuta. Ndugu zangu Waislamu, taifa letu linapitia katika majaribu na katika mitihani mizito. Qur'ani tukufu inasema hasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivi watu watadhani ya kuwa wataachwa bure bure baada ya kusema kwamba sisi ni watu wa Mungu. Tushajiita sana sisi ni watu wa Mungu na taifa la Mungu. Sasa Mungu anasema ndani ya Suratul Ankabut aya ya 2, hivi watu wanadhani ya kuwa wataachwa bure bure baada ya kusema wao ni watu wa Mungu na wamemwamini Mungu bila ya kupewa misukosuko na majaribu. Taifa letu, hali hii ambayo hivi sasa inapitia, umoja wetu, upendo wetu, mshikamano wetu tuliojengewa na waasisi wa nchi hii, vyote hivi vinaanza kutetereka. Ni nchi nzuri kweli kweli kuliko mamilioni ya nchi duniani. Ni nchi yenye umri zaidi ya miaka 60, makabila mbalimbali, rangi mbalimbali, maumbile mbalimbali, maeneo mbalimbali, imani mbalimbali, itikadi mbalimbali, dini mbalimbali. Hatujawahi kunyosheana kidole, lakini leo tunaanza kunyosheana kidole. Zile sifa njema tulizo nazo duniani kote zinaanza kutoweka sasa. Utu, ubinadamu, huruma baina yetu, heshima baina yetu vinaanza kuota mbawa.
Mimi binafsi mpaka leo nipo katika tafakuri tangia yatokee yaliyotokea, sijawahi kusema chochote juu ya hayo. Si kwa sababu ya uoga, sinaga nidhamu ya uoga mimi. Qur'ani sura ya 9 inamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, sema ewe Muhammad, halitotupata isipokuwa lile ambalo amekwisha tuandikia Mola wetu. Na moyo wa mtu ni kichaka kikubwa sana, na hakuna mjuaye mtu zaidi ya Mungu wake aliyemuumba na yeye mwenyewe. Bali linsanu ala nafsihi basira. Qur'ani suratul Qiyama inasema bali mwanadamu juu ya nafsi yake yeye mwenyewe ni mwenye kuishuhudia na kuijua zaidi. Waseme watakaosema. Na kwenye khutba hii kuna watu wamekuja kusudi humu ndani ili wasikilize. Nitakwenda na matashi yao, akili zao, matakwa yao. Sio mimi mtoto wa mjini, mtoto wa Dar es Salaam, jiji la gharama, mtoto wa TMK. Siko tayari kumfurahisha mtu. Viongozi wengi wa dini wamesema sana tangia tukio la Oktoba 29 mwaka huu 2025. Sijasema chochote. Leo ndo mara ya kwanza nasema, kwa sababu natafakari sana na nipo katika tafakuri kubwa sana, na kwa sababu nimesomea fani yangu hii ya da'wa. Fani ya da'wa inasema idha kathura at-tabakhuna fasada al-maraq, wapishi wakiwa wengi mchuzi utaharibika. Hilo ndo limenifanya ninyamaze kwanza, nisikilize wasemaji wanaosema na viongozi wenzangu wa dini, dini zote kipindi hichi sasa ndo wanasema kweli kweli. Wako wanaopatia katika kusema na wako wanaokosea katika kusema. Mimi leo tafakuri yangu ni kwamba taifa letu limepata doa, taifa letu limepata dosari. Yaliyotokea hayakubaliki kidini wala kimaadili. Mtanzania yoyote mwenye dini yake, sidhani kama kuna dini au vitabu vya dini vinavyounga mkono yaliyotokea. Tukirudi katika maadili, mila na silka zetu tulizoachiwa na waasisi wa nchi yetu, hawakutufundisha hivyo. Ndio maana nasema tukio hili halikubaliki kidini wala kimaadili. Watu wamepoteza uhai, waliomo na wasiomo. Majeshi yamepoteza uhai, waliomo wasiomo. Qur'ani sura ya 10 inasema wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, ogopeni fitna, balaa, mtihani, msukosuko, janga ambalo likitokea halitowapata wahusika tu, litawapata watu wote. Nitumie fursa hii kuungana na kila aliyetoa pole kwa taifa na watu wake kwa ujumla, kila aliyeguswa na matatizo haya kwa kufiwa, kwa kuondokewa, kwa kuharibikiwa, kwa kupata matatizo mengine, niwape pole waliotangulia mbele ya haki, na muomba Mola awalipe kwa mujibu wa imani zao.
Matendo yao, mema yao na nia zao kwa ujumla. Waliobaki kuwa hai wakapata majeraha, matatizo mbalimbali, shoti, hasara, Mungu awape fidia, na Mwenyezi Mungu ailinde Tanzania na awalinde wa Tanzania kwa ujumla. Ndugu zangu Waislamu, tafakuri yangu ya leo ni kwamba Watanzania tumekwisha mfurahisha adui yetu mkuu. Anachekelea. Nilipokuwa nursery school nasoma maeneo ya Chang'ombe miaka hiyo, tulikuwa tunaitwa wadudu au vidudu. Kuna mwimbo mpaka leo sijasahau, asiyejua kusoma ni mjinga kabisa, ni mjinga kabisa, huyo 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 ni mjinga kabisa. Adui zetu wanasema hao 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 ni wajinga kabisa. Taifa hili lina maadui. Mataifa mengine hayawezi kufurahia taifa hili kwa kukaa kwa amani, utulivu, umoja, mshikamano baina ya watu wake. Hilo linawakera mahasidi, maadui wenye roho ya kwakele, roho ya nzopata, roho ya kisokorokwinyo, wanapika pilau huko waliko. Lakini adui mkuu amekunja nne, ana umri wa miaka na miaka, maelfu ya mwaka, amekunja nne, anasema sasa nimewapata. Haya yanayoendelea, hakuna mshindi kwa taarifa yenu, na hakutopatikana mshindi kwa taarifa yenu. Ama taifa libaki salama na watu wake, au taifa liangamie na watu wake. Nimesema sana, mtume wa kimataifa, mwalimu wa walimu, kiongozi wa viongozi, profesa wa maprofesa, daktari wa madaktari, kiumbe pekee aliyekamilika Sayyiduna Muhammad ametuambia maisha ya dunia ni kana kwamba mnaishi katika jahazi lenye tabaka mbili, ground floor na first floor. Waliopo ground floor wanaomba maji kila wakati juu katika first floor, kwa sababu juu ndo kuna chakula na vinywaji. Siku wakichoka wakisema tusiwaudhi wenzetu, tusiwakere wenzetu, panda shuka sio jambo jema, tunaonekana tunaombaomba wakati chakula na vinywaji ni haki zetu. Si tumekalia maji, kwa nini tusitoboe tundu dogo tukajipatia maji on time? Tusiwakere wenzetu na tusijikere wenyewe, panda shuka. Mtume Muhammad kasema wamefikiri, lakini hawakufikiri vizuri. Mkiwaacha wakatoboa jahazi hilo, wataangamia wao na mtaangamia nyote, na mkiwazuia mkawarai msifanye hivyo, mkawasikiliza, watapona wao na mtapona wote. Ndugu zangu, adui wetu mkuu ni nani sasa? Twende katika kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, mwongozo tosha kwa wamchao Mungu na mwongozo tosha vile vile kwa watu wote. Adui wetu mkuu, kama umekuja kunisikiliza kuona huyu shekhe ananiunga mkono mimi au yuko na sisi, mimi siko na mtu kwa taarifa yako babu, niko na Mungu na mafundisho ya Mungu, na ninamwaga sera za Mungu na ninasoma aya za Mungu. Kwa kuwa wengi wenu hamkuwahi kusoma dini, hamjui maneno ya Mungu, mnadhani elimu ni yes no, mzungu kala fenesi. Kujua Kiingereza ndio kusoma, ni lugha hiyo. Kwa taarifa yako, wazungu kibao huko Ulaya waope kama albinos, hawajui Kizungu.
Lakini aliyejua maneno ya Mungu huyo ndiye aliyeshika hatamu ya ulimwengu, kwa sababu anaongozwa na ufunuo, wahyi ya Mungu. Naishi na Qur'an, na kila anayejiita Muislamu, Hasani Juma Muhamedi Abdalla, ukipinga khutba hii ambayo nakusomea maneno ya Mungu na Mtume Muhammad, wewe sio Muislamu, kwa sababu ukipinga mafundisho ya Uislamu umekwisha toka katika Uislamu. Baridi tu shekhe, hata kama sio Muislamu, amna baridi, kuna joto akhera na kusubiri babu. Qur'ani tukufu sura ya 35 aya nambari 5 hadi 6, Suratu Fatir, inatueleza adui wetu mkuu ni nani. Tena aya inawaita watu wote bila ya kubagua dini zao, itikadi zao na imani zao.